Ngoma inaanza pana huyu dada ni tomboy. Dada ni mnyamosi kinyama unaambiwa. Dada jina lake anaitwa Jeni. Mara ghafla udada akawa anakutana na huyu mshikaji. Mshikaji jina lake anaitwa Po. Mshikaji Po akawa anampiga saundi huyu dada unaambiwa. Kumbe dada tomboy Jeni, tomboy hajawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano. Unaambiwa tomboy Jeni akawa anakuja kuonjeshwa na huyu bwana mdogo Po. Basi dada tomboy akawa anapagawa kinyama. Dada tomboy akawa anakuja kujikuta analetewa zawadi za maua, hafu yeye mwenyewe afagilii hivi vitu unaambiwa. Halafu bibia tomboy eti abadilishwe na awe msichana wa kawaida, wakati dada tomboy hataki kabisa unaambiwa. Sasa kinachokuja kumkuta udada tomboy Jeni baada ya kuonjeshwa na huyu bwana mdogo Po, unaambiwa ilikuwa sio mchezo. Dada anatangaza mtani na kipaza sauti unaambiwa. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Eba na mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni katikati ya jiji la Lagos nchini Nigeria. Pana huyu bwana mdogo mmoja, yeye anaingia kwenye hili jiji kwa mara ya kwanza. Basi bwana mdogo akawa anakabidhiwa apartment na dalali mitaa hii. Bwana mdogo jina lake anaitwa Paul. Basi dalali akawa anampanga bwana mdogo, yani haya mazingira ni mazuri kinoma, manake haya mazingira kuna majirani wazuri na watakuwa karibu na bwana mdogo. Basi bwana mdogo akawa anafurahia kweli, na dalali akawa anamwambia bwana mdogo asijali, bwana mdogo anakaribishwa tu kwenye haya mazingira. Mara ghafla Paul anavyotazama hapa mbele akawa anashangaa inapita pisi fulani hivi nzuri kinoma, lakini hii pisi huwezi kuamini eti huyu dada ni tomboy. Basi bwana mdogo Paul akawa anamtazama kweli huyu dada tomboy, akawa anamuuliza dalali. Dalali akawa anamwambia Po, hao wote ambao unaona wanapita hapo wote watakuwa ni majirani zako. Kwa hiyo bwana mdogo Po usiwasi na wala usipagawe. Basi baadaye dalali akawa anamwaga bwana mdogo anaondoka zake, na bwana mdogo akawa anazama zake hapa ndani mjengoni. Bwana mdogo Po anatazama kweli apartment ambayo kapanga, manake ni mazingira mazuri kweli kweli. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata majira ya jioni. Bwana mdogo Po ni bwana mdogo fulani hivi hataki kabisa unyonge, ile akawa anatoka zake mtaani kuelekea kupiga tisi. Anavyopita hapa nje akawa anashangaa anamuona ule dada tomboy ambaye alimuona jana. Da, dogo Po akawa anajikuta anamtazama kweli udada. Hii pisi ni tomboy, lakini mbona ni pisi fulani hivi unyama tu. Basi bwana mdogo akawa anaitazama kweli hii pisi, na ile bwana mdogo akawa anajiambia kimoyomoyo, yani nikiipata hii pisi kama hii ndio vitu vyangu ujue. Na huyu dada tomboy yaka anaendelea kurekebisha baskeli yake. Dada jina lake anaitwa Jeni. Baadaye bibi tomboy Jeni akawa anakuja kurejea hapa mjengoni, anaishi na mama yake. Mama akawa anazungumza na binti yake tomboy Jeni, manake binti alikuwa anahitaji kupandisha upande wa juu tu. Basi mama akawa anamwambia binti yake, binti yangu Jeni, mimi nimekulea kama binti wa kike, lakini binti yangu Jeni, dada yako majira ya jioni itakuwa na deti, ataenda kukutana na mpenzi wake. Kwa hiyo binti yangu Jeni, itakuwa vizuri tuongozane na wewe uje pia. Lakini binti yangu Jeni, wala sikulaumu, ila ningependa ubadilishe kidogo muonekano wako, manake binti yangu Jeni unavaa pigo za kiume. Lakini unaambiwa binti yake tomboy Jeni ili akawa anagoma kabisa kwa mama. Mama, mimi nina uhuru wa kuchagua vitu vyangu na hivi ndivyo ambavyo mwili wangu mimi unataka nivae kitomboy. Kwa hiyo mama, huwezi kunipangia, mimi naondoka zangu. Bibia Jeni tomboy ile amekasirika, amegombana na mama yake. Mama yake na tomboy Jeni sebreni anashangaa tu, na bibia Jeni akawa anakamata baskeli hapa nje anaondoka kabisa. Unaambiwa dada fulani hivi anapigwa za kinyamwezi, yani dada fulani hivi anapigwa za kitomboy. Ha, mara ghafla Jeni anavyoondoka na baskeli, kuna hii gari moja ikawa inakuja spidi kweli. Basi unaambiwa ile dada Jeni akawa anaogopa, dada Jeni akawa anatupilia baskeli mbali ile anakimbia tu. Kumbe kwenye hii gari ndio kuna huyu bwana mdogo jirani ambaye kaingia hii mitaa karibuni tu, bwana mdogo Po. Basi bwana mdogo akawa anashuka kwenye gari na ile akawa anamwokotea baskeli yake bibie, na ile akawa anamuomba msamaha bibie, ah, bibie uko poa? Ile bwana mdogo anacheka kinoma, alafu anamuomba msamaha bibie. Bibie kanaona mikausho fulani hivi mikali unaambiwa. Ile bwana mdogo ana mbinu za dunia nzima. Ile akawa anamsifia bibie, ah, baskeli yako ni nzuri kinoma, nimeipenda na mimi naweza nikapata moja kama hii. Basi bibie huwezi kuamini, akawa anatabasamu. Bibie akawa anasema hapana, wewe inaonekana kabisa malengo yako yakuwa kununua baskeli.
Na bibie Tomboy basi akawa anamwambia mshikaji, alafu wewe pia unaonekana ni mgeni mitaa hii. Kwani bwana mdogo akawa anakubali yeye ni mgeni mitaa hii. Baadaye bibie Tomboy akawa anasema acha niondoke, manake nina haraka kweli kweli. Basi bwana mdogo akawa anajitambulisha jina lake anaitwa Paul, na Tomboy akawa anajitambulisha kwa bwana mdogo jina lake anaitwa Jeni. Ile Tomboy akawa anakamata baskeli na sepa zake. Bwana mdogo leo ni mara ya tatu kumuona bibie, ile anamtazama kweli kweli, kanaona ngoja. Miezi ikaendelea kusonga mbele, ikani baada ya miezi 4 baadaye, leo Paul akiwa hapa mjengoni akawa anakuja kugongewa mlango. Akawa anashangaa ni mshikaji wake wa zamani kweli kweli amekuja kumtembelea Paul. Basi ile akawa anapiga stori kwamba mshikaji Paul amekaa hapa kwa miezi 4, lakini mshikaji hayupo kabisa kwenye mahusiano. Jamaki akawa anamtania kwamba hujaona hata piskali mwanangu hapa mtani, ila mshikaji Paul akawa anasema hapana, yeye hajaona, ila kuna bibie mmoja hivi ni tomboy alikutana naye, jina lake anaitwa Jeni. Basi bwana mdogo Paul akawa anadai ya kwamba anaweza kufanya jambo, manake yule dada kama ana unyama fulani hivi. Baadaye bwana mdogo akawa anatoka na gari, anakuja kwenye moja kati ya supermarket, anashangaa anamuona tena yule dada tomboy Jeni. Basi bwana mdogo akawa anamsalimia Jeni, na leo Jeni alikuwa na dada yake. Wasikuamini tomboy Jeni akawa anapiga stori na huyu bwana mdogo Paul, na ile baadaye wakawa wanabadilishana namba. Dada Jeni akawa anamtazama kweli huyu bwana mdogo anavyozama supermarket. Baadaye bibi Jeni akawa anakuja kurejea nyumbani akiwa na dada. Dada yake na Jeni akaanza kumtania mdogo wake Tomboy. Mdogo wangu Jeni, najua utakuwa umepagawa kweli na ule mkaka, manake ulikuwa unamtazama kweli pale supermarket. Mdogo wangu Jeni, kama umepagawa naye, kama umempenda wewe mchane tu. Lakini mdogo mtu Jeni akawa anajitia anakasirika kweli. Dada, dada, hebu niache, mimi hata sijampenda. Lakini dada akawa anamwambia mdogo wake, mdogo wangu Jeni, kama unampenda mtu ni bora umwambie mapema, kwa sababu utakuja kujutia baadaye. Shauri yako, ni bora umwambie mapema, utakuja kunishukuru baadaye. Ile bibie Tomboy akawa hataki kabisa kumuelewa dada, akawa na zama zake hapa chumbani na ile anaendelea kufanya kazi yake kwenye kompyuta. Mara ghafla akana shangaa simu yake inaita, ile kutazama simu, kumbe ni bwana mdogo Pondi ambaye anapiga simu. Huwezi kuamini bibie Tomboy akawa anapokea, na bwana mdogo akawa anampanga bibie kwamba alikuwa amemkumbuka bibie na ndio maana amempigia simu ili kumjulia anaendeleaje. Basi Po akawa anampanga bibie kwamba hapa magetoni mimi napika msosi kwa ajili yako, basi unaweza ukaja hapa nyumbani ukapata msosi. Dada Tomboy akawa anawaza, ila akawa anasema hamna shida, okay nakuja. Huwezi kuamini kweli, huko upande wa pili bwana mdogo akawa anaanza kupika. Dogo akawa anakatakata manyanya, anakatakata makaroti, akijua kabisa bibie Tomboy anakuja. Na huko upande wa pili kwa bibie Tomboy Jeni, kama kawaida yake bibie, yeye anapenda kweli mikato ya kitomboy. Basi ile akawa anapigia kapelo fulani hivi na bonge moja la form 6, na Tomboy akawa anamwaga dadake kwamba anaenda kwa moja kati ya rafiki yake, lakini dada kama kuna namna hivi akawa anagundua kitu kweli. Tomboy akawa anafunga safari mpaka kwa bwana mdogo Poa hapa magetoni. Basi bwana mdogo Poa akawa anamkaribisha bibie ndani, na ile tayari kabisa anamwambia dada kae hapa sebreni, dogo anaandaa chakula. Basi kweli bwana mdogo Poa akawa anakuja kupakua chakula, anakuja kuleta sebreni. Kati ya bibie Tomboy pamoja na Poa ile wana vibe tu unaambiwa, wakawa wanagonga msosi pamoja. Basi bwana mdogo Poa kama kawaida akawa analeta mbinu ile, anamuuliza bibie, wewe unapenda movie za romance? Dada akawa anasema hapana, dada ni bibie fulani hivi mgumu so vitu vyake. Da, dogo akawa anawaza, huyu bibie Tomboy inampata kwa mbinu gani? Lakini bibie Tomboy akawa anaendelea kugonga msosi na bwana mdogo. Baadaye bibie Tomboy akawa anamwaga bwana mdogo anaondoka, na ile akawa anamwambia Poa, Poa, chakula chako ambacho umepika hakikuwa kizuri sana, lakini pia hakikuwa kibaya sana, kwa hiyo nakupa 5 ya 10. Bwana mdogo Poa akawa anasema we, chakula kizuri hivi unanipa 5 ya 10? Ni bora ungenipa 10 ya 10 tu. Lakini dada Tomboy akawa anasema nakupa 5 ya 10. Da, basi ile bibie Tomboy akawa anaondoka zake, anamwaga bwana mdogo Poa. Bibi akawa anakuja kurejea nyumbani, dada yake anamtania tu, najua mdogo wangu leo utakuwa umeenda umekutana na bonge moja la kijana handsome. Ila mdogo mtu Tomboy akawa anakasirika kweli kweli, ile akawa anajibu, dada, mimi sikuwa naenda kudeti na mtu, embu ngoja kwanza nipandishe zangu upande wa juu. Basi bibi amekasirika kweli, na ile akawa anapandisha zake upande wa juu. Dada hapa sebreni akawa anamwambia mama, mdogo wangu Jeni ameenda kukutana na moja kati ya kijana mmoja hivi jirani, najua itakuwa ameanza kudeti, ila anakataa. Mama akawa anafurahia kweli, maana yake anajua mtoto wake ni mgumu kweli kweli Tomboy. Huku upande wa pili basi ni kwa mshikaji Po, yeye akawa anaendelea kumpanga mshikaji wake kwamba huwezi kuamini mwanangu, yule bibie Tomboy nilipika chakula afu nikamkaribisha hapa magetoni, huwezi kuamini nikawa napiga naye story kinoma, yani tukawa tunapata wote chakula, na bibie jina lake anaitwa Jeni. Basi inaonekana ni bibie mmoja poa tu, yani nimejikuta kati yangu mimi na yeye tuna vibe kweli kweli. Jamaa yake akawa anamtania Po, yani ili jiji lina wasichana kibao, kwa umemwona bibie tu. Bwana mdogo akawa anasema kadata kweli na bibie. Masaa yakaendelea kusonga mbele, majira ya usiku yanaingia, huwezi kuamini bwana mdogo anajikuta kamisi kweli bibie Jeni. Ile akawa anakamata simu anampigia, lakini bibie Jeni hataki kabisa kuokota simu. Bibie Jeni anaangalia ambaye anapiga simu, anakuja kugundua ni bwana mdogo Paul. Dada Jeni Tomboy hataki kabisa kuokota simu ya bwana mdogo, na bwana mdogo ile kinyonge Akawa analala. Siku ambayo inafuata, huwezi kuamini, bwana mdogo akawa anafanya delivery ya maua pamoja na zawadi, anakuja kumpa umshikaji kwamba umshikaji aje kumpa huyu dada Tomboy. Tomboy Jeni akiwa hapa nyumbani na dada akawa anashangaa tu kaja kuletewa hivi vitu kama zawadi. Bibie Tomboy Jeni anaambiwa saini hivi vitu ili kupokea kama delivery. Bibi Tomboy akawa anashangaa tu, nani ambaye kaniletea? Manake dada kaletewa maua, yani vitu fulani hivi zawadi za kike. Alafu dada yeye ni Tomboy afagiri kabisa vitu hivi. Lakini dadake akawa anamwambia mdogo wangu, hebu saini pokea hivyo vitu. Kweli baadaye bibi Tomboy akawa na saini anapokea, ila akawa anasema mtu ambaye kaniletea hizi zawadi najua itakuwa ni yule jirani bwana mdogo Po. Sasa anijue, naenda kumrejeshea matakataka yake, asiniletee mimi habari za mapenzi mapenzi hapa, mimi sipendi mambo hayo kwanza, ngoja. Dada Tomboy akawa anaondoka amekasirika kweli kweli, anasema naenda kumrejeshea takataka zake. Ile bibie Tomboy akawa anakuja anagonga mlango kwa bwana mdogo Po, anagonga mlango kwa hasira kinyama, unaambiwa. Anamwita Po, Po uko wapi? Hebu njoo kamata takataka zako. Nani kakwambia uniletea maua? Umemtuma mtu wa delivery aje kuleta maua. Mimi sishoboki na mapenzi na sitaki mambo hayo, na usirudie tena hiyo tabia. Kamata hizo takataka zako, mimi sitaki. Ha? Ile bwana mdogo Po akawa anashangaa tu, unaambiwa. Na dada Tomboy ikakasirika kweli kweli, akawa anaondoka anakuja kurejea nyumbani. Dada yake na Tomboy akawa anampanga mdogo wake kwamba mdogo wangu Tomboy, yule mkaka anakupenda na anakuonesha ni romantiki na ndio maana amekuletea mpaka maua, lakini wewe unamchukulia poa tu, wakati yule mkaka anakupenda kweli kweli. Shida yako ni nini wewe? Lakini mdogo mtu Tomboy amekasirika kweli kweli, yani ile acheke na mtu, ile amekaa pa sebuleni amekasirika, yule kanileteaje mimi maua? Ananichukuliaje? Ananichukulia mimi mdada wa hivyo tu eh? Sipendi mimi mambo hayo. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni majira ya usiku. Bibi Tomboy amekaa pa chumbani akawa anawaza, unajua ni kama nimemkosea ule mkaka, nimeenda nimemtukana afu nimemrejeshea maua yake. Ile basi akawa anakamata simu ampigia muombe msamaha. Huwezi kuamini bwana mdogo Po kumbe kampiga tofali bibie, yani bwana mdogo kambloku bibie. Basi bibie Tomboy ile kinyonge kinoma akawa anawaza tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata, bwana mdogo Po anaendelea kutengeneza msosi wake hapa magetoni. Mara ghafla akawa anashangaa mlango unagongwa, ile kuja kutazama kumbe ni bibie Tomboy Jeni anakuja kumwomba msamaha kwamba samani kwa kile ambacho kilitokea jana, zilikuwa ni hasira, nikawa najikuta nashindwa kujizuia na ndio maana nikawa vile, samani kwa kile ambacho kilitokea. Basi bwana mdogo Po hana noma kabisa, akawa anasema ameshamsamehe bibie na ile kama vipi akaribia ndani apate chochote. Dada Tomboy kweli akawa anazama hapa mjengoni kwa bwana mdogo Po. Kumbe bwana mdogo Po alikuwa anakinukisha hapa jikoni. Basi akawa anamwambia bibie, bibie hebu subiria nimalize kukinukisha halafu tupate wote chakula. Basi kweli bwana mdogo Po akawa anaendelea kukinukisha huku anaendelea kupiga stori tu, na bibie Tomboy akawa anaeleza kwamba ile jana ambapo nimekuja kukurejeshea maua yako, huwezi kuamini ilivyoingia usiku nikaa najikuta nakosa kabisa usingizi, yani ile nawaza tu eti kwa nini nimekukosea. Basi huwezi kuamini baadaye wakawa wanapiga stori kinyama, ile wana vibe tu kati ya bibie Tomboy pamoja na Po. Yani bibie Tomboy kama kuna namna anazidi kutengeneza ukaribu na bwana mdogo Po, na baadaye wakawa wanakula huku jikoni. Masaa yakasonga mbele, baadaye bibie Tomboy akawa anaondoka magetoni kwa bwana mdogo. Bwana mdogo akawa anamwambia bibie, ngoja nikupakie kwenye gari nikurejesha nyumbani kwenu. Na bibie Tomboy akawa anasema haina majoto, basi nipeleke. Kweli bibie Tomboy akawa anazama kwenye gari ya bwana mdogo, lakini ile kuwasha gari, huwezi kuamini gari haiwaki kabisa. Ile dogo anapambana kweli kweli kurekebisha gari, kumbe gari imeharibika. Huwezi kuamini bibie Tomboy akawa anamwambia bwana mdogo, kama gari yako haitaki kuwaka basi nipeleke na baskeli. Kweli bwana mdogo akawa anampakia bibie Tomboy kwenye baskeli. Baada ya bibie kupakiwa kwenye baskeli, ile wanavyoshikana shikana kiukaribu fulani hivi, unyama ni kama wote unaambiwa. Kinachokuja kutokea wanajikuta wanafurahia, alafu hapo karibu kinoma eti. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo dada Tomboy anakuja kumwaga dada yake pamoja na mama yake hapa nyumbani. Bibi Jeni kapiga pigo fulani hivi za kitomboy, anasema naenda kwa rafiki yangu Po, manake sasa hivi ameshakuwa rafiki yake. Dada kaa anasema wewe ulikuwa unakataa wewe kwamba hutaki urafiki naye, lakini mdogo mtu Tomboy akaa anasema dada niache, sasa hivi ameshakuwa rafiki yangu, embu acha mimi niende kwake. Basi kweli ile dada Tomboy akaa anafunga safari mpaka kwa bwana mdogo Po hapa magetoni. Yani hao wawili sasa hivi wanakuja kujikuta wana vibe kinyama. Yani hao wawili sasa hivi akiwa hapa magetoni unaambiwa burudani ni kama sote. Po pamoja na bibi Jeni wanaendelea kuenjoy tu kama nini eti. Bwana mdogo Poye amenyoka kinoma, yani anampikia bibi anajikuta wana bonge moja la ukaribu hapa jikoni, wanaendelea kufurahia tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye bibi Tomboy akawa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa dada yake pamoja na mama. Dada yake na Tomboy akawa anamueleza mdogo wake kwamba unajua mdogo wangu, lazima ujiandae kwa ajili ya kutoka na kwenda deti, lakini mdogo wangu wewe una pigo za kitomboy. Mdogo mtu akawa anamsikiliza tu dada, lakini hamuelewi kabisa dada. Ila dada akawa anampanga mdogo wake Tomboy kwamba mdogo wangu hizo pigo achana nazo, yani asikufai kabisa. Sasa sikia cha kufanya, mimi nataka nikutafutie mavazi ya kike mazuri ambayo ukivaa utakavyoenda miadi utapendeza kinoma mdogo wangu. Mimi nakwambia mdogo wangu, yani utatoka chicha utakavyotoka deti kati yako na Po, Utakuwa mnyama kweli mdogo wangu. Basi kweli ile mdogo wake Jeni baada ya kupangwa na dada, ile mdogo mtu Jeni akawa anakubali. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Po anaendelea kuzungumza na rafiki yake, huku anaendelea kuangalia hizi picha za juisi kwenye simu. Anasema natamani kumtengenezea bibi Jeni hiki kitu ili tutakapokutana kwenye miadi kati yangu mimi na bibi Jeni najua tutavaibu kinyama, yani utakuwa unyama ni mingi kweli kweli, itakuwa ni vibe kama lote eti. Jamaa yake na Po anacheka tu, haamini kabisa kwamba kweli Po eti kampenda dada ambaye ni Tomboy. Na huku upande wa pili kwa bibi Tomboy Jeni, huwezi kuamini bibi Tomboy amebadilishwa na dada. Sasa hivi bibi Tomboy amevaa kawaida na bibi Tomboy ametoka chicha, amependeza kweli kweli. Dada akana kuja kumshusha hapa sebreni, manake bibi Tomboy kawaka kapendeza kama nini eti. Na bibi Tomboy anakuja kukutanishwa na bwana mdogo Po, ile tayari kabisa wawili wakutane kwenye miadi. Ha, lakini bibi Tomboy amevaa hivi, dada Tomboy anaona kabisa hivi sio vitu vyake. Yani dada Tomboy hata kutembea hawezi, ni kama vile analazimishwa. Bibi Tomboy akana kamata kwanza wigi anatupa huko, anasema mimi sio vitu vyangu hivi, mimi sijazoea mambo haya, yani ufeki ufeki tu kujivisha sijui madude ajabu ajabu. Dada Tomboy akawa anagoma kabisa, hataki mambo haya, unaambiwa. Ile bibia Jeni akaa na samasaki huku chumbani anajifuta makeup, hataki kabisa urembo. Bibia Jeni anamwambia dadangu, mimi sitaki kuwa hivi, mimi nishazoea kuwa tomboy kama vile, na siwezi kukutana na Po mimi nikiwa kama hivi. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo bwana mdogo akawa anakuja kukutana na bibia, anapiga naye story tena. Po akawa anamwelekeza Jeni, Jeni, mimi nilikupenda jinsi ambavyo ulivyo, ilikuwa hata hamna haja ya kuvaa vile na kujisikia vibaya baada ya kuvaa vile. Jeni, mimi nakupenda tu jinsi ambavyo ulikuwa tomboy kama kawaida, tunaweza tu kutoka na kwenda miadi ukiwa vile vile tomboy, hata usiwase Jeni. Kweli bibia tomboy Jeni akawa anakubali, ila akawa anatoka bibia leo amevaa kitomboy, unaambiwa wametoka zao miadi. Sasa hapa upande wa pili kuna mabibi wengine wakawa wanapata chakula, wakawa wanamsimanga utomboy kwamba utomboy kaja hapa na mpenzi wake, lakini kavaa kiuni kweli kweli. Hebu mtazame jinsi alivyo bibia tomboy. Kumbe akawa anasikia, akawa anakasirika kweli kweli. Tomboy akawa anakuja kujikuta anagombana kweli kweli na bwana mdogo Paul kwamba staki, staki tena mambo haya. Bibia tomboy baada ya kuona upande wa pili kuna mabibi wengine wanamcheka, bibia tomboy akawa anajihisi ni wa tofauti kweli kweli, akawa anaona hapana, ngoja hapana. Bibia tomboy ikakasirika kweli kweli, unaambiwa. Anasema kwanza tuondoke hapa kwenye miadi, tuondoke, kuna kitu akija kaa sawa hapa, hapana, ngoja, kwa nini mimi niko hivi na wale wananicheka? Kweli bwana mdogo Paul pamoja na bibia Jeni wakawa wanaondoka. Lakini wakiwa kwenye gari, bibia Po akawa anamweleza ukweli Jeni. Jeni, hamna haja ya kujisikia vibaya, hamna haja ya kukasirika, mimi nakupenda hivyo hivyo. Lakini bibia Jeni akawa anakasirika kweli kweli kwa sababu wale mabibi wengine walikuwa wanamcheka pale kwenye dina. Bibia Jeni anaanza kujihisi ni bibi wa tofauti kweli kweli, anaanza kujiona kama sio kawaida hivi. Bibia Jeni akawa anakasirika, anakuja kurejea nyumbani hata hayuko sawa. Bibia Jeni anakuja kumfukia tu mama yake. Bibia Jeni anakuja kumlaumu mama kwamba mama, kwa nini umenilea mimi kwenye mazingira haya? Kwa nini umenifanya mimi kuwa hivi? Bibia Tomboy ana huzuni, amekasirika kweli kweli, anajiona kama vile ni wa tofauti kabisa. Anagombana na mama kwamba kwa nini mama alimkuza binti akiwa kwenye mazingira haya. Mama yake na Jeni basi akawa anamweleza ukweli kwamba Jeni, aliyosababisha hivi ilikuwa ni baba yako. Tangu ulivyozaliwa baba yako alianza kukuzoesha kukuvisha mavazi ya kiume. Baba yako ulivyokuwa mdogo, kabla baba yako hajapoteza maisha, alikuwaga na ukaribu kweli na wewe, na akaanza kukuzoesha kukuvisha mavazi ya kiume, na baadaye binti yangu ukazoea. Hii yote aliyofanya ni babako. Baba yako alikuwaga anapenda kweli kweli mtoto wa kiume. Baada ya kukupata mtoto wa kike, basi akajikuta anaanza kukutengenezea unapigwa za kiume, na ndio maana hata jina lako akakuita Junior. Mimi kifupi tu nikaa nakuita Jeni, lakini kumbe ukweli binti yangu, jina ambalo alikuita baba yako, baba yako alikuita jina la Junior. Baba yako alikuwa anapenda kweli kweli mtoto wa kiume. Baada ya kukupata wewe mtoto wa kike, basi akakuita Junior, halafu akawa anakuvisha pigo za kiume tangu ulivyokuwa mtoto mdogo, baadaye ukaja kuzoea. Kwa hiyo niliyofanya hivi si mimi mama yako, ni baba yako alikuwaga anapenda kweli kweli kuwa na mtoto wa kiume. Na mama akawa anamweleza ukweli binti yake kwamba binti yake asijisikie vibaya, ni sawa tu kwa jinsi ambavyo binti alivyo, manake binti Jeni hana kasoro yoyote ile. Mama akawa anamwambia ni sawa tu, usijisikie vibaya na wala hata usiwase. Binti yangu Jeni, mtu anaweza kukupenda vyovyote vile ulivyo, na ndio maana ulivyokuwa tomboy bado kuna ule kijana alikuja na alikupenda vile vile. Yani hamna haja ya kufeki na wala hamna haja ya kubadilika, mtu anakupenda tu vyovyote vile ulivyo. Huwezi kuamini, mama akawa anamkumbatia binti yake, anamwambia binti yake asijisikie vibaya, binti yake asijihisi kama ni tofauti, ni sawa binti kuwa hivi. Huwezi kuamini, mama akawa anamfariji kweli binti yake. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mama akawa anapata chakula cha jioni pamoja na binti yake, na ile wanaendelea kufurahia tu hapa sebreni. Binti yake Jeni ni binti ambaye kanyoka tu, sema muonekano wake ni kama tomboy, lakini bibia Jeni anafanya kila kitu hapa ndani, anapika vizuri. Bibia Jeni anafanya kila kitu hapa ndani, na dada yake na Jeni akawa anamweleza mdogo wake Jeni, Jeni ni sawa kuwa hivyo, haujakosea chochote kile. Mtu kama anakupenda, anakupenda tu vile ambavyo Ulivyo, na ndio maana ule bwana mdogo Po alikupenda hata jinsi ambavyo ulivyo. Sasa hivi umeshagombana na Po, embu nenda kamwombe msamaha Po, manake Po alikupenda jinsi ulivyo. Yani Po hana shida kabisa na wewe, na wewe ulimzingua Po. Huwezi kuamini kwa upande wa pili kwa Po, Po mwenyewe amekaa hapa magetoni anawaza kweli kweli, ameshagombana na bibie. Bibie Tomboy alimtukana Po akidai ya kwamba Po alikuwa ni mnafiki kwa bibie hata ampendi, lakini kumbe mshikaji Po alikuwa anampenda bibie toka kitambo tu, na alikuwa anampenda bibie jinsi ambavyo alivyo. Basi mshikaji Po sasa hivi ametulia zake hapa magetoni ana mawazo kwelikweli, manake Po alikuwa anampenda kwelikweli bibie Jeni, na sasa hivi bibie Jeni kamzingua bwana mdogo Po. Basi bwana mdogo Po amekaa akiwa na mawazo kwelikweli. Rafiki yake na Po akaa anakuja kumpoza Po kwamba Po usiwase, Po usipagawe, Po usiumize kichwa kiasi hicho, kwa sababu ulimpenda bibie na bibie sasa hivi amekuzingua, amesema ulikuwa unamnafikia. Kwa hiyo Po usiwase na wala Po usijisikie vibaya, ni kawaida tu kwa hivyo. Huwezi kuamini Po ana mawazo kwelikweli. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata dada Tomboy anafunga safari, anakuja kumwomba msamaha Po kwamba Po samani, Po mimi nilikuchukulia ni mtu ambaye ulikuwa unaninafikia hata unipendi kwa sababu nilikuwa na icon ya kitomboy, nilikuwa naonekana kitomboy, lakini kumbe Po ulikuwa unanipenda kweli. Po samani, Po uliamua kunipenda jinsi ambavyo nilivyo tomboy bila hata kunibagua. Po naomba nisamee. Po nimegundua kwamba we ni mtu poa sana kwangu. Huwezi kuamini mshikaji Po amekasirika kwelikweli. Ile mshikaji Po akaa anasema sawa, lakini mshikaji hataki kabisa mazungumzo na bibie. Ile mshikaji Po mikausho fulani hivi mikali hip hop mbaya mbovu. Basi bibie Jeni akawa anaondoka, hajui kama mshikaji Po amemsamehe au hajamsamehe. Bibie Jeni hayuko sawa kabisa, akaa anarejea hapa nyumbani. Bibie Jeni anaumia tu, bibie Jeni analia tu, manake Jeni amekuja kugundua kwamba Po alikuwa ni mtu poa sana. Po alimpenda bibie Jeni kama jinsi ambavyo alivyo bila hata kumbagua. Sasa hivi bibie Jeni anajiona kabisa ni kama anampoteza Po. Basi bibie Jeni akaa anajisikia vibaya kweli, lakini dada akaa anamfariji kwamba mdogo wangu Jeni, kila kitu kitakuwa sawa. Kama mtu anakupenda, anakupenda jinsi ambavyo ulivyo bila hata kuangalia chochote. Po kama kweli anakupenda atarudi kwa ajili yako na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini bibi Jeni Tomboy akaa anasema hapana, lazima nifanye kitu kwa ajili ya Po. Po alikuwa ni mtu poa sana kwangu, Po alikuwa ni mtu mwema sana kwangu, na mimi nampenda Po kweli. Sasa naenda kununua kipaza sauti, natembea huko mtaani barabarani, naenda kutangaza mtaa mzima, nasema jirani yangu mmoja anaitwa Po, mimi nampenda kweli kweli. Ngoja, huwezi kuamini dada Tomboy akaa anakuja kununua kipaza sauti, na ile anapita huko mtaani kwa kina Po anatangaza tu kwamba nampenda mkaka mmoja hivi, jina lake anaitwa Po, mimi nampenda. Huyu ni kaka ambaye alinionyesha mapenzi ya ukweli licha ya kwamba mimi nilikuwa ni tomboy. Huyu ni mkaka ambaye alinipeleka mimi kwenye sayari ya mapenzi. Yeye aliamua kunipenda hivi hivi na kunipa utamu mimi tomboy kama nilivyo. Mimi nampenda kweli huyu mkaka. Bibi Tomboy anapita huko mtaani anatangaza, unaambiwa. Yaani dada Tomboy kapagawa kweli na bwana mdogo Po. Unaambiwa dada Tomboy Jeni baada ya kukamata hiki kipaza sauti akaa anakuja hapa nje kwa bwana mdogo Po akaa anaita kweli kweli. Na Po alikuwa huko ndani na rafiki yake. Huwezi kuamini Po pamoja na rafiki yake wakawa wanasikia, ili wakawa wanatoka nje. Wanamshangaa dada Jeni Tomboy anasema anampenda kweli kweli bwana mdogo Po. Basi bwana mdogo Po akaa anafurahia kweli kweli, na bwana mdogo akaa anafunga safari mpaka kwa bibie Jeni. Ili anakuja kumkaribia Jeni. Jeni anaeleza kwamba anampenda kweli kweli Po. Jeni anamwambia Po, Po ulinipenda kama nilivyo, Po ulinipenda bila kunibagua, na ndio maana mimi nakukubali kweli kweli Po. Huwezi kuamini na bwana mdogo Po akaa anasema anampenda kweli bibie Tomboy. Bwana mdogo yeye alimpenda bibie kama alivyo bila hata kubagua chochote kile, bila hata kujali kwamba bibie ni tomboy. Huwezi kuamini hao wawili wakawa wanaelezana wanapendana kweli kweli. Bibie Tomboy anasema anampenda kweli kweli Po, na Po anasema anampenda kweli kweli bibie Tomboy Jeni. Basi dada anajikuta anafurahia, wanajikuta wanakumbatiana tu. Bibie Tomboy amependwa jinsi ambavyo alivyo bila hata kubaguliwa chochote kile. Filamu inakukumbusha tu kwamba kuwa wewe halisi jinsi ambavyo ulivyo. Mtu ambaye anakupenda anakupenda kweli bila hata kuangalia chochote kile, bila kujali muonekano wako, bila kujali chochote kile. Wewe jaribu tu kwa wewe halisi, hafu utampata mtu ambaye anakupenda halisia kabisa jinsi ambavyo ulivyo. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega